Usichokijua kuhusiana na rapa mkali kutokea katika nchi ya Marekani P Diddy. Ni rapa ambaye anafanya vizuri sana katika tasnia hiyo ya hip hop, lakini ni rapa ambaye ana matukio makubwa mabaya ambayo wasanii wengi ambayo wanamjua P Diddy hawawezi kabisa kukaribiana naye, hasa hasa wasanii wa kiume, kwa sababu P Diddy ana zile tabia za kupenda wanaume wenzie, yani kupenda mapenzi ya jinsia moja, na wengi ambao tayari wameshafika nyumbani kwa P Diddy wanajua ni mambo mangapi ambayo wameweza kukutana nayo, ikiwemo ni mafuta ambayo yamejaa sana chumbani kwa P Diddy, ambayo vitendo hivyo anafanya kutumia mafuta hayo. Lakini kuna wasanii mbalimbali ambao wameweza kutoka au kujulikana kimziki duniani, na hiyo yote ni kutokana na kufanyiwa vitendo vichafu na P Diddy, na vitendo hivyo vichafu ni kuingiliwa kinyume na maumbile. Wengi tunamjua kwa mfano msanii Justin Bieber ni msanii ambaye amejulikana sana katika dunia, lakini ni yeye ni msanii wa kwanza kuweza kulala na P Diddy na kuweza kufanyiwa vitendo hivyo vichafu ili P Diddy aweze kumsababisha aweze kupata connection kubwa duniani ya kimuziki. Lakini wasanii ni wengi sana ikiwemo Jaden Smith, wengi tunamjua mtoto wa Will Smith, na yeye pia alipitia katika mikono ya P Diddy. Lakini pia katika Nigeria kuna msanii kama Burna Boy, naye pia aliwahi kupitia katika mikono ya P Diddy na aliweza kufanyiwa vitendo hivyo na hivyo akajulikana virus zaidi. Lakini wengi tunajua msanii Diamond Platnumz, na yeye hivi juzi kati aliweza kwenda nyumbani kwa P Diddy, lakini inavyosemekana kuwa Diamond Platnumz hakuweza kukubali ofa ambayo P Diddy alimpa, na ofa hiyo ni kwenda chumbani kuangalia movie pamoja na P Diddy, na P Diddy aliweza kumtuma moja kati ya bodyguard zake na kuweza kumuita Diamond Platnumz chumbani ili waweze kuangalia movie, lakini Diamond Platnumz aliweza kukataa kwenda chumbani kwa P Diddy kuangalia movie na hiyo yote ni kutokana Diamond Platnumz tayari alikuwa amekwishaelezwa tabia za P Diddy, na hivyo basi alikuwa anajihadhari. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, Mange Kimambi, dada wa taifa, aliweza kutoa wazi au kufichua siri nzito ambayo Diamond Platnumz aliweza kuificha mpaka sasa hivi kuhusiana na yeye kuelekea nyumbani kwa P Diddy. Na Diamond Platnumz inavyosemekana kuwa alikubali kabisa kwenda kuangalia movie chumbani kwa P Diddy, lakini kutokana na yeye ni msanii mkubwa wa hapa Tanzania, hiyo ilifunikwa funikwa, lakini Mange Kimambi ameweza kufukua na kuweza kupekua na kujua ukweli huo kuwa Diamond Platnumz alikubali kwenda kuangalia movie na P Diddy, lakini na pia P Diddy alimhitaji yeye peke yake, na Diamond Platnumz alielekea chumbani kwa P Diddy, lakini unaambiwa P Diddy hakufanikiwa kufanya kitu chochote kutokana na Diamond Platnumz aliweza kumwahidi mambo mengi sana P Diddy ili aweze kuacha kitendo hicho. Na wengi tunajua tamaduni za Kitanzania bado hatujaweza kuruhusiwa au haijawahi kupitishwa ndoa za jinsia moja, tofauti na nchi za wenzetu kama Marekani. Ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, mwanamke kwa mwanamke, zimepitishwa na zimeruhusiwa wazi, lakini kwa Tanzania hiyo sio tamaduni yetu. Na Mange Kimambi alifunguka wazi na kusema kuwa mpaka sasa hivi bado haijawa wazi au hatujajua ni Diamond Platnumz alifanyiwa kitu gani chumbani kwa P Diddy, lakini inavyosemekana unapoingia chumbani kwa P Diddy hautoki salama hivi. Na Mange Kimambi amefunguka wazi, amesema kuwa ana uhakika 80% kuwa Diamond Platnumz tayari afanyiwa vitendo ambavyo P Diddy anawafanyia wasanii wengine kama alivyoweza kuwafanyia hapo nyuma, kwa sababu haiwezekani ukaingia chumbani kwa P Diddy na ukatoka salama. Na Mange Kimambi amefunguka wazi siku ya leo na kusema kuwa Diamond Platnumz afunguke tu ukweli ni kitu gani ambacho alifanyiwa chumbani kwa P Diddy pindi ambapo alienda kuangalia movie, kwa sababu walikuwa watu watatu sebuleni, alikuwa Diamond Platnumz, Lukamba lakini pamoja na Babu Tale, lakini P Diddy aliweza kumtuma bodyguard akamuita Diamond Platnumz peke yake na akaelekea chumbani, na walikaa muda mrefu kuangalia movie hiyo huku wakiwa wanadiscuss mambo mbalimbali, lakini anaamini wazi kuwa Diamond Platnumz kuna mengi ambayo alifanyiwa chumbani huko. Na Mange Kimambi ndo hayo tu aliyoweza kuyafunguka, na akamtaka Diamond Platnumz aweke wazi taifa kuwa ni kitu gani aliweza kufanyiwa na rapa huyo, kwa sababu wengi wanavijua vitendo.
Vyake vichafu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Unafikiri Diamond Platnumz aliweza kufanyiwa vitendo hivyo na P Diddy au ni maneno tu ya Mange Kimambi? Tuachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kutani on notification.